Ukirudi nyumbani unayumba yumba, kitu gani kinakusibu? Ukirudi geto unayumba yumba, kitu gani kimekusibu? Mbona unashindwa kusimama na mguu mmoja, ulevi huo? Kaka, unashindwa kusimama na mguu mmoja, ulevi huo?
Ni kwa muda mrefu tumekuwa tukitamani sana kumsikiliza Juma Nature akiwa back kwenye game. And leo hii niko na Juma Nature and atatuambia kwa nini alikuwa kimya kwa muda wote huo na alikuwa anafanya nini na amejiandaa kutuletea nini comeback. Uko poa?
Niko full ululu.
Ni kama miaka 3 au zaidi umekuwa kimya kwenye game, nini shida?
Nilikuwa nasoma tu hali ya mchezo. Unajua hata kama ukitaka kucheza na timu pinzani siku una game siku zijazo, unamwangalia kuna mechi za siku mbili tatu zilizopita. Unaenda kuchukua screen unamcheki anafanyaje. Ili nawe ukienda unaenda vipi, msije mkafanana. Unatakiwa utoke tofauti. Ushandere. Yeah.
Since umezungumzia utofauti, unahisi kuna utofauti gani kati ya mziki ya enzi na mziki ya sasa hivi?
Utofauti upo kwa sababu sasa hivi ukiangalia utofauti wake wa kwanza kimaendeleo, muziki wa sasa una maendeleo japokuwa hauna ujumbe sana. Muziki wa back way back ilikuwa ni una ujumbe mwingi. Yaani unamaanisha ukizungumza jambo unazungumza jambo kwa kumaanisha. Sio bwana, hauzungumzi tu kitu tu. Kama kitu anasema kiki, unajua kiki inasemekana kwamba kiki ni kitu ambacho kinaweza kisiwe na ubora lakini kikaja kikashika kikawa kina ubora, lakini sio ule original ubora. Kitu ambacho kimetoka originality.
Sasa umezungumzia kwamba mziki wa sasa hivi uko hivyo na wa zamani uko vile. Na wewe pia umesema ulikuwa kimya ili uje kiutofauti. Utofauti wako ukoje kwa sasa kwa ujio wako mpya?
Ya utofauti wangu mkubwa sana kwa sababu sijabadilika sana kivile, manake nature ni yule yule, still atabaki kuwa nature. Sana sana atabadilika sana ni midundo. Juma siku zote anakuwa ni yule yule tu na makamuzi yake ya mwaka.
Kabla haujaja leo kutushtua na hizi ngoma mbili, kuna post ulikuwa unaweka mtandaoni teaser, ilikuwa ikionyesha Bongo Records, MJ, T-Touch. Kwa hiyo nataka kuniambia hizi ngoma mbili zimeshikwa na mikono ya hawa mabingwa watatu ama ni kitu gani?
Hapana, hii ngoma moja ya kwanza ambayo inaitwa Nadhani, hii amefanya T-Touch. Alafu kuna nyingine inaitwa yani unayumba, imefanyika kwa Marco Chali. Kwa hiyo tunategemea track inayofuata tena iende kafanyike Bongo Records.
Tayari mmeshazungumza na Bongo Records, mko tayari kufanya nyimbo, iko on process au ni makubaliano au ni matamanio yako tu?
Haya ni matamanio yangu mimi, lakini bado hatujaongea rasmi. Isipokuwa matamanio yangu ni lazima nifanye na legendary wa mwenzangu. Au sio bwana?
Hivi karibuni Q Chief alitangaza kuacha mziki. Ulijisikia ni ulipokea vipi habari?
Mimi binafsi nilikuwa najua hawezi kuacha muziki. Binafsi yani.
Kwa hiyo ulijua anazingua tu.
Mimi alivyoongea vile tu nikajua huyu bwana anazingua. Wewe huwezi ujue kitu ambacho umeacha nacho zamani, umeanza nacho. Kuacha moja kwa moja ni vigumu. Kwanza huwezi kuacha. Sema tu utakuwa unafanya labda shughuli zako zingine za maisha kila siku. Lakini ukihitajika utafanya tu, lazima ufanye. Au sio bwana?
Sasa Nature umekuja msimu wa kiki, wewe umepanga vipi kiki zako za future?
Mimi of course bana, kifuture mimi sina wasiwasi kusema kweli. Kimaisha si maisha ni mimi maisha siyaogopi. Mimi nimekuja kwa sababu ya mashabiki wangu na ninajua ni jinsi gani nitafanya mashabiki wangu wafurahi. Kwa sababu kitendo cha kusema kwamba wamenimisi na mimi hawajui kwamba nimewamisi zaidi. Lakini hapa sasa hivi nilikuwa nasikilizia bongo na iangalia tu Bongo Flava inapoenda, watu wanafanyaje. Na still kwamba nishaona watu walikuwa pana mbwela mbwela hapa katikati.
Watu gani hao?
Midfield zilikuwa hazichezi vizuri, hazichezi mipira.
Kina nani hao?
Ndio wao.
Kina nani?
Midfield. Nishasema hivyo nadhani ushanidere.
Kwa mtazamo wako wa mziki sasa hivi unahisi ni nani ambaye kidogo anakutetemesha?
Kuhusu kusema kumtetemesha mtu ni vigumu. Kama tungekuwa tunafanana styles zetu za uimbaji ningesema mtu fulani. Lakini kunitetemesha sidhani, kwa sababu mimi na style yangu tofauti. Yaani hata kama yeye akiimba na mimi nikiimba, yaani kwanza kuniiga mimi kuna kazi kidogo mimi ninavyojijua, lakini sababu mimi naweza kubadilika, nyimbo moja naweza kufanya mwenyewe hata albamu nzima. Au vile vile hata naweza nikamshirikisha mtu afu nikaja nikamfunika. Tatizo langu ndio hilo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu ambaye namhofia kwa mimi kama mimi katika game. Game nimeanza nalo kitambo, Na nadhani Wakongo wananisikia hapa walipo. Wanajua Juma mambo mangapi kayafanya kupitia hili game na amelifikisha wapi hili game mpaka sasa hivi watu sasa hivi shavu dodo kachumbale matango kalifunza mchuzi mavi ya mbwa, nadhani unaona. Watu na ma VX manini, lakini kutokana na sisi wenyewe ndio sababisha wasababishaji. Ndio sisi. Kwa hiyo ni furaha tele. Mimi sasa hivi nikiwa natembea sehemu nikisikia mtu anaitwa Alikiba, nasikia furaha sana. Kwa sababu yani wakati mimi napiga game wanasoma. Au sio bwana? Wao sasa hivi wamekuja wamenikuta na bado wako fresh, lakini Dingi bado naye yupo. Au sio? Alafu anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi najisikia amani sana na furaha yani. Sijakosea, ningekosea wasingetoka.
Juma Nature is back. Tell everybody, mimi ni Leila, unaangalia Break. Subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya CLOUDSMEDIA and yeah, until next time.
Yourself, enjoy yourself. Na kila kinga flengwa atuchome mwende kwa tochi, nadhani sisi ndo sisi, wengine mafisi. Watakoma hata kama wanatumia ilizi. Vantete va kuntanzaniano for moment non nada jibaba. Kama Kalambwanda live on YouTube. Unatude irimwe. Walimende mchuzi funza.